Kwa kutenda, maana tunaomba ila anayetenda ni yeye.
Amen.
Haya ni matunda ya maombi ya siku 40.
Amen.
Naamini Mungu alisikia maombi yangu, ndio maana ametenda.
Amen.
Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen.
Alo, Bwana sifiwe.
Amen.
Mimi kila wakati wakileta ibada nyumbani, ubize ulikuwa unakuwa mwingi. Nadhani hata jana ni Mungu alikuwa anataka kuniondoa, sababu kuna mizigo ilikuwa iko porini, nilikuwa nishapanga kama saa 12 au saa 1 kasoro niende nikaichukua.
Amen.
Hapo nikasikia manyunyu sasa, mimi nikiwa nimelala. Nikasema nikienda shamba naweza nikahangaika na tope. Mimi ngoja nisubirie. Sasa baada ya kusubiria, wanaandaa viti pale nyumbani, nikasema na mimi hawezi wakashiriki ibada wakati na mimi nilala. Ngoja niamke na mimi niwasaidie kwa kupanga viti. Nilipopanga viti, tukashiriki wote, kaniuliza, nikasema kwa leo niko tayari na nyie.
Amen.
Basi
Asante sana.
mimi hiyo ipo ushuhuda wangu niishie hapo.
Amen. Barikiwe sana. Majina yake kwa ufupi, majina yake anaitwa Isaya Moya.
Amen.
Mkimwona mahala popote msaidie, tuko pamoja na yeye. Amen.
Amen. Asante sana.